Leo nilikuwa nimepewa nafasi ya kuongea kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa hizi ni vipawa, lakini ninataka kuongea kuhusu Roho Mtakatifu. Ni sababu kwa masikio yangu nilisikia Bwana akininenea. Watu wengine wanauliza hapa kama kuna kuaga na kwa roho ama hakukuagi kwa roho. Sasa ndio nataka nipeane mambo ya hiyo Roho Mtakatifu. Wengine nilisikia wakisema kulikuwa roho zamani, lakini sasa roho inaenda ikiisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua ni utambuzi hawana. Kwa hivyo nikaambiwa na Mungu niwafunze kuhusu jinsi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuwa na mtu na pengine hana hicho kipawa uko nacho. Unaweza ona pengine manabii ukafikiria ya kwamba wewe hauna Roho Mtakatifu sababu wanahudumu. Roho Mtakatifu ukijiachilia ako pamoja nawe. Sio lazima uwe una kipawa cha nabii, sio lazima uwe na kipawa cha uhubiri. Unaweza kuwa na Roho wa Bwana na pengine uko na kipawa cha hekima tu akihubiri. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo nilikuwa nikinenewa na Bwana, nikiombea kanisa, nikiuliza usiku nitapeana nini, nikaambiwa waambie, nikafunzwa watu walio mahali hapa, nikaona wanabishana, sijui kama kuna roho ama hakuna, hawaelewi, lakini wengine wana mislead wengine katika kipawa cha Roho Mtakatifu, na ni vizuri tusome, tusiwe misleaded, tujue ya kwamba Roho wa Bwana ako anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ningependa twende tuangalie katika Wakorintho wa kwanza 4. Tukifika pale Wakorintho wa kwanza 12, samahani. Wakorintho wa kwanza 12. Mstari wa 4 usome.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4.
Yes.
1 Corinthians 12 verse 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Roho ni yeye yule.
Basi kuna tofauti za karama, lakini Roho ni yule yule. Maana yake kutoshanisha. Mungu anajua kutoshanisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna tofauti za karama, kuna tofauti ya vipawa, lakini Roho ni yule yule mmoja tu, Roho Mtakatifu. Hatuna roho wawili. Mstari wa ngapi? Watano ukasemaje?
Tena pana tofauti za huduma.
Tena pana tofauti za huduma.
Na Bwana ni yeye yule.
Na Bwana ni yeye yule. Ni yule tu. Unaona wale wanachukua picha, wale wanafanya huko, ni karama wako naye, lakini roho ni yule yule tu. Unaona hao wanahudumu hapa, wanafanya unabii, lakini roho ni yule yule tu. Unaona mwenye anaoshaga huku ni karama, lakini roho ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wale ambaye wanajua kuongelesha kama wazee, roho ni yule yule, lakini wana karama tofauti. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Karama ni tofauti tu, zile vipawa ndio ziko tofauti, lakini roho ni yule yule. Na huduma, huduma ni ile huduma unayehudumu katika nyumba ya Bwana. Pengine wewe unahudumu kuambia watu kaa hapa, kalia hapa. Ni kipaji.
Na kinaweza kuwa hata mbinguni kinakubalika kuliko hata cha mchungaji. Sababu unakifanya kutoka ndani na ni Mungu ambaye anakutumia katika ile huduma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fanya kazi katika nyumba ya Bwana, hata kuosha tu hapa. Lakini unaweza kuwa hata unakubalika katika ulimwengu wa roho hata kuliko aliyetunenea hapa. Praise the living God.
Amen.
Huduma ni tofauti, lakini roho ni yule yule. Ukiona waimbaji ni huduma tu, lakini ile ule roho ambaye anaongea kwa ule nabii ni yule ule tu ambaye ako ndani yake, ndiye anatuhudumia kwa wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tukifika kwa huduma, watu hubishana, hujaribu kujionyeshana, pengine mtu ana nguvu za kiroho, lakini hapa tumeambiwa tumetoshanishwa. Kwa hivyo roho ni ule ule. Praise the living God.
Amen.
Na wengine husema hawana roho. Wengine wanaamini maybe pengine kuhudumu kama fulani ndio roho wako pamoja na yeye. Hapana. Bado uko na roho, ni ule ule tu ndiye anakupatia, unafanya vitu zingine ambazo kanisani pengine wengine hawezi. Hata zingine mchungaji hawezi, lakini unazifanya. Ni kusema ndani yako una roho. Huyo roho anakuongoza katika hicho kipawa, kipaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee mstari wa 6 unasemaje?
Mstari wa 6. Kisa pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Endelea.
Mstari wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa.
Yes.
Apendaye Roho yeye yule. 9.
Bwana Yesu asifiwe. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule. Tuko mstari wa 6. Azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Kuna mtu ambaye anaweza akakuongelesha hata ukasikia huyo akiongea anatumaga hata watu wakae chini. Unakuta hata watu wamestrike, wamechukua mawe, lakini atakaposimama hivi awaongeleshe, mawe zote zinaanguka. Na kuna mwingine akisimama hapa anapigwa na mawe na hiyo kama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine ana karama ya yeye hata abiwe hiyo karama yake, akipata mtu anampea, akipata huyu anampea, anampea. Hiyo ni karama, pengine hata uwezi, hauna hiyo, pengine wewe abiwe utoe ndio utoe, ama uwe na shida fulani. Yesu asifiwe. Sasa tukaambia moja ni hekima, hiyo ingine tulikuwa mstari wa 6. Haya, tusome. Lakini kila mmoja apewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kipawa chochote hakikuwagi na maana kama hakitumiki ama hakitumikii binadamu ama watu wa Mungu. Kipawa chochote unachokuwa nacho hakitakuwa na maana kama wewe mwenyewe hauwezi ukakitumia ama ukakitumia kwa watu. Hakina maana, sababu ni cha kufaidiana, kufaidiana.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeongeleshwa, pengine ulikuwa na hauna nguvu, ukaambiwa ya kwamba Mungu anapelekana na wewe, ukajua oh, kumbe Mungu anapelekana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho kipawa kimekufaidi, ni sababu kimekuonyesha endelea vile ulivyokuwa unayafanya, ni sababu Mungu anasikia na anakuona. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ningeitwa mhubiri na sihubiri, basi kipawa hakingekuwa na maana kwangu. Ningemwagiwa hata nimwagiwe mafuta ya bishop, alafu niende kwangu na watoto wangu tukae, niwe tunakula tunakunywa na tunaendelea, hakina maana, ni sababu hakifaidi. Kinafaidi wakati ambapo sasa ninakitumia. Hiyo ndio maana ya kipawa. Problem inakujaga, si wanajua mimi natumikaga, watanijua. Si unajua mimi naongeleshako na Mungu, huyo Mungu ninaongeleshako sasa watanijua. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwa ni shida. Sasa tukiangalia kipawa, acha niongee na Peter. Tukiangalia kipawa cha Peter, anahudumu, lakini ndani yake kulikuwa na roho wa hasira. Sasa ile roho ya hasira inakuja kuharibu kile kipawa kisije kikafaidi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile ambacho umepewa na Mungu si chako, ni cha kufaidi mwenzako. Na wakati ambapo kinafaidi mwenzako, unatuma mambo yako ama njia zako zikapanuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unahudumu, pengine wewe ni Sunday school teacher, pengine ni mtu ambaye pengine unajionanga ni kama mdogo katika kanisani. Praise the living God.
Amen.
Na kuna wengine wanahudumiwa wanakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hapa wamehudumiwa roho ikakasirika. Ni vizuri ujue sasa hiyo ni kuharibu karama. Ukikasirika ni huduma naisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo shetani anatumianga kukasirika, hasira, kuspoil karama yako, na pengine Mungu angekupeleka mbali, angekuinua. Biblia ikatuambia ya kwamba katika huo mstari wa 7 ukatuambia, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa roho wa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. So sasa kuna maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Niliona wakati ambapo tulikuwa tunajenga hii nyumba, sisi tulikuwa tunafikiria tunajenga vizuri, lakini kulikuja watu wana maarifa, ikabomolewa tena mpaka rufu. Sasa huyo ni kusema ana maarifa, ana roho ya maarifa. Na ukijua huyu mtu ana uwezo, mpatie nafasi, sababu wewe huna hiyo. Sasa shida inakujanga kung'ang'ana. Wewe unataka kufanya hii na huna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pelekwa jikoni utupikie kale kachai kanapikagwa, lakini kakiletwa hapa, sababu hauna hiyo, unang'ang'ana na mwenye anapikaga. Maybe unamwangalia unaona maybe ni mfupi, pengine wewe ndio huko kanisani na pengine umekaa sana kanisani. Unakuta ya kwamba wewe ukituletea tunaanza kusema na hii chai sasa, hii sio chai, ni kama ile chai imewekwa nini? Imewekwa mchanga, inakaa red, imewekwa majani mingi, haikunywiki, imewekwa sukari mingi. Sasa huyo ni karama, hiyo kazi amepewa ni kipaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipaji, mpatie nafasi, mpe hiyo nafasi, sababu kutumika huko ndiko kunatuma hata yeye mwenyewe afanye nini? Abarikiwe. Usiweze kupingana na ule ambaye ana kipawa, mpe nafasi pia, mpe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamepotelea kusema ya kwamba roho ama wale wana roho ni wale wananena kama manabii. Ni sawa, Ana roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi pewa vipawa vyote upande moja. Lazima tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi pewa vipaji vyote. Tukapewa sisi wote tukawa manabii, sisi wote tukawa waonaji, sisi wote tukawa waimbaji, sisi wote tukawa viongozi. Haiwezekani. Ni sababu Mungu ana karama zake. Na ni kwa nini vinagawanyishwa? Ndiposa uweze kupea huyo mtu mwingine heshima na uwe unaona yeye ni unique. Sababu wewe una. Binadamu akipewa zote atakuwa mtu mwingine tofauti. Hata mimi kuna zingine sina. Ninaulizaga. Naenda kwa mtu namuuliza hii inafanyago aje? Sina hiyo. Ananiambia hii mchungaji nitafanya hivi. Mimi kile pengine nimepewa ni mafuta ya kubarikisha hiyo uko naye. Mimi ukiniweka kwa biashara yako inaisha, sina hiyo. Na hata ukiniwekea matunda pale nje nitapeana yote, sina hiyo. Na leo ukikuja utakasirika, pastor nikuambia uweke hizi tupate pesa. Zimeenda zote. Namwambia alikuja mwingine ako na njaa, katoto kakanisalimia, kakaniita pastor nikakapea machungwa moja. Sasa kama wewe baba Shiko unipeleke pale kwa soko uniwache nikiuza. Tutapitana. Sababu mimi nitapeana zingine, zingine nitauza pesa ile mtu ako naye, sababu roho ataniambia huyu ako na shida. Na unajua wewe uko na karama. Akikwambia ati hana shilingi mbili unamwambia kuja kesho. Hiyo ni karama. Kuja kesho, enda ujaze pesa ukuje. Ni karama hiyo, siwezi. Nitakuangalia tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukiambiwa hapa ukuje uitishe pesa hapa. Hapa uitishe pesa. Uitishe tu wabia tuko na ile fence. Kujeni tuitishe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama hapa, imagine, unafikiria hizi macho zote zimekuangalia hivi ni ngapi kwa mtu mmoja? Utaona tu macho zinakuangalia hivi mpaka usahau kile kilikuwa kimekuleta hapa. Uanze kuambia watu nimeona Mungu. Asanteni, wacha niketi. Ni karama. Kwa hivyo lazima huyo mtu umpatie heshima hiyo karama yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inatuma Mungu atuongezee vipaji na vipawa katika kanisa. Sasa tunashindania moja. Unashindania hiyo moja. Hiyo ndio unataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na umepewa tayari. Ni ile shida haujapata ufunuo ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu. Hiyo ndio shida yako. Sijui wewe unafikiria kuwa na Roho Mtakatifu ni nini? Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anafikaga hapa saa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni karama. We umejaribu kukuja saa moja, saa moja, saa moja, hata unajaribu kuamka unakuta ako huku. Ni karama. Sasa hapa tunakuwaga na shida. Mtu akipewa kipawa akikai kingine. Kwanza wale wanapewago vipawa vya uponyaji wengi huisha ni sababu ya kujiweka juu, kiburi. Sababu hizi roho unaona ama hizi karama zinapeanwa na Mungu, huwa umezipitia, umeomba, umefunga, umeomba, umefunga, Roho wa Mungu amekaa ndani yako. Sasa kuna kile kipaji utapewa. Ukishapewa unaingia kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu akisema mimi nikisimama hivi nifanye kitu fulani, watu wanafanya, kiburi kimemuingia. Sasa sio roho tena, ni yeye. Sio roho, ni yeye. Na akiingiza yeye, sasa ameisha. Wengi wamemalizwa, vipaji zimeisha, ni sababu ni hao, ni wenyewe, si roho tena, ni wenyewe. Praise the living God. Tuende namba 10.
Mstari wa 10. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri za lugha.
Yes. Kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ingine miujiza, miracles. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza. Si ati kusema wewe ambaye haufanyi miujiza hauna roho. Si ati kusema wewe ambaye hauponyi hauna roho. Una karama, kuna kipaji uko nacho ambacho ni cha maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hizi vipaji zinalinganishwa aje? Zinalinganishwa na mwili wa binadamu. Ni kigani hakina maana katika nyumba ya Mungu? Wewe ni kidole, mwingine ni mguu, mwingine ni macho, mwingine ni mdomo. Huyo yote inatengeneza mwili mmoja. Sasa hii mwili wangu ukikosa mdomo, ningekuwa ninaongea? Si ningeanza kuongea kama bubu, hatungeelewana. Either ningeingia kwa klasi ya bubu na pengine nyinyi wote mngekuwa mabubu ndio tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaleta ya kwamba katika kile kipaji ambacho umepewa, kiombee sana ndiposa unyenyekee. Usiwe na kipaji ukasema mimi. Kiwa na kipaji ukanyenyekea, ukasema Roho wa Bwana ama Mungu. Unapewa, pengine unapewa cha kusimamia wengine. Usikitumie vibaya. Ni hicho tu kipaji yako nacho. Kuna mwingine tu hapa unapata anaruka anaruka mpaka wewe unajiangalia unashindwa. Mimi siwezi kuruka hivyo. Na vile najitahidi kuruka. Ni kipaji. Wewe imba tu vile unaimba, bora moyo wako umefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna hawa pia waimbaji wakina hizo na wakina wengine. Mimi nikiambia niingie pale nicheze ile na nicheze nini, kanisa yote vitu, sababu zitaenda siku sana. Ni kipaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kipaji ndicho kinatuma Mungu akuje katika shamba lake. Hicho ndio kinaitwa matunda ya Roho. Na matunda ya Roho ni kusema ya kwamba ni tunda huwa linapandwa ndani ya mti ama linatoka ndani ya mti. Ni nani? Ni wewe. So ndani yako kuna Roho. Bwana hukuja kila wakati kuliangalia. Kama yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unajua kipaji na kupepea ama kupepeta kipaji chako kinahitaji kufunga na maombi. Kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi manabii muinuliwe, lazima mfanye hiyo kazi, kufunga na kuomba. Na ndio wazee muinuliwe, ni kufunga na kuomba. Ndio wamama muinuliwe, ni kufunga na kuomba. Kipaji huwa kinajitokeza tu chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 15. Ama Yohana 14 mstari wake, tuanze pale mstari wa 15.
Yohana ni 14 mstari wa 15.
Mkiniambia,
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Yes.
Nami nitamuomba Baba, yeye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, Nami nitawaombea Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu huyo Roho Mtakatifu na vipaji. Kila kitu kina mazao yake. Ukipanda utavuna. Ukikaa kwa Mungu na usafi na utakatifu utavuna haya matunda. Lakini Biblia imetuambia kwamba tukimpenda yeye tutashika amri zake. Kuna upendo ambaye sio wa kawaida, Roho wa Bwana akiwa ndani yako. Kuna upendo hata uonangi kasoro ya mtu. Na kama huyo upendo unaweza mpenda Kristo mwenyewe, Kristo mwenyewe umpende na utii amri zake, basi ataleta Roho wa Bwana, ataishi ndani yako. Na huyo Roho wa Bwana ndiyo Kristo, na huyo Roho wa Bwana ndiye Mungu mwenyewe, na ndiye Mungu mwenyewe, sababu Mungu ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida inakujaga kupenda. Kupenda. Sababu kama upendi baba na, mwana anasema usipompenda yeye utapenda baba namna gani? Na kupenda mwana ni kupenda sheria zake. Naye ukitii sheria zake atakupatia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Msaidizi. Sisi huoa ama sisi huoleka ndio tusaidiane. Mwanaume, Biblia inasema mama ni msaidizi. Sasa ikiwa nakusaidianga kufua, kupika, kuoshea nguo, kukupigia pasi na mambo mengine na kukuongelesha saa zile uko na stress, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, unafikiria ni magani ambaye atakusaidia? Yale hauoni, yale haujui atakuja, yale hujui njia imefungwa wapi, anakusaidia. Anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anakusaidia. Anakusaidia. Unaenda unashikana na watu wengine wanataka kufanyia mambo ambayo sio mazuri, huwezi elewa unless Roho wa Mungu ashuke ndani yako. Atakuelezea, hata angalia sura, ataangalia kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Tukitenda ama tukitii amri zake ni kusema ya kwamba tumempenda Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Naye Yesu Kristo ni sababu alikufa ni sababu yetu, basi ataachilia ule Roho, naye ule Roho atakuwa guidance kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma mpaka 16.
Mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Yes.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye anakuwa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho hatambuliwi duniani. Hatambuliwi. Dunia haitambui hivyo. Dunia inatambua mali. Ni sawa, mali ni nzuri, lakini dunia inatambua mali. Na dunia inatambua ukubwa. Hiyo ndio utambuzi. Lakini hapa tumepata siri. Dunia kama haitakutambua, huyo roho atakutambua. Roho wakati anaingia ndani yako huwa ni kama amebeba funguo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipoenda kuzimu, alienda kwa kiroho, hakuenda kwa kimwili. Tupatane hapa. Mwili aliuacha, akaingia kiroho, akaenda siku 3 kufanya kazi ya kiroho, kufufua zile roho zilizokuwa zimefungwa na shetani kama yeye hajakuja katika ulimwengu. So akafanya kazi ile alifanya miaka 3 hapa duniani, akihubiri miaka 3 kwa watu walio na nyama, aliufanya kwa siku 3 kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ana funguo. Sasa wakati unakubalisha, hata kama dunia itakukataa, Roho wa Bwana awe ndani yako, unakuwa na zile funguo. Nataka unishike vizuri. Nataka kusema hivi. Yesu alihubiri ndio watu waelewe kile anahubiri miaka 3. Alipokufa akawacha mwili, akaingia kuzimu, alihubiria watu kuzimu siku 3. Sasa unaona vile Roho anarahisisha akiwa ndani mambo yale ambaye wewe mwenyewe ungewachukua kwa miaka 10, unaweza yachukua kwa siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla huyu Roho akae ndani yako, dunia kwanza itakuchukia. Gharama ya Roho ni kuchukiwa. Ndio uwe una gharama, umegharamika, ni ile kuchukiwa na ulimwengu. Ulimwengu unakuchukia, unakukataa, unataka kukupiga, unataka kukuambia nini? Maneno mabaya, wachana na hiyo wokovu, wachana na hii, wacha hii, wachana na huyo Mungu, we unadanganya, unafanya hii. Inakuchukia ulimwengu, naye kile kipaji kikiwa ndani yako kinarahisisha safari yako. Kinarahisisha aje? Biblia kwamba Yesu akahubiri upande wa Galilaya. Alipohubiri, wakina Petro wamwambia, sasa mkutano angalia ni mkubwa na masaa imeisha, watu wana njaa. Anarahisisha. Wakati walipofikiria hawa watu watakula nini, Yesu aliwauliza, na ule kijana amebeba nini? Samaki ziletwe hapa. Na nini? Na mikate iletwe hapa. Anarahisisha. Anaangalia juu, Baba, huwa unanisikia. Hawa watu wako na njaa. Vikawa vikapu na vikabaki vikapu 12. Ikarahisisha kwenda dukani na kwenda kubake na kutengeneza ngano na makeki. Unajua kutengeneza ngano inahitaji maji, inahitaji nini? Unga, inahitaji baking, inahitaji mafuta, kuni na kazi mingi, ndio hao watu 5,000 wakule. Sasa ule roho akaweza kurahisisha ile kazi ambaye ingefanywa. Sasa wewe ambaye unasema hakuna roho, roho yuko, lakini anahitaji wewe mwenyewe uweze kuomba na kufunga. Na akikaa ndani yako watu watajua uko na kitu kingine unique. Utapewa kipaji cha kuongelesha, utapewa mwingine hekima, utapewa mwingine ponyaji, utapewa mwingine unabii, utapewa mwingine, na wote ni vipawa. So unapewango ufunguo. Ufunguo. Roho anakuaga na ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinakusumbua na unakihitaji, unasema mwaka huu lazima nipate kitu fulani. Mungu atakiunda tu, vile kitapatikana kitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kunahitajika maombi na kufunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anapenda kufanya kazi mzito. Hakuna mtu amependa kazi mzito. Anapenda tu kufanya hivi, anaambiwa funga macho. Lakini unahitaji 5,000. Unaambiwa tu funga macho na Mungu anakuambia funga macho, omba. Unaomba, Bwana, nini, kama ingewezekana. Unafunuliwa, unaambiwa enda kwa John. Tuseme kama huyu rafiki yangu, enda pale kwa John, pale nitakuwa nimeongea na yeye. Ukifika tu mwambie akupee kitu fulani. Unakuta hata anajiuliza, kumbe ndio nilikuwa nimegoja hizi pesa studio hizi. Nani anapenda kuchoka sana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupata inachukua gharama hicho kipawa. Na ndio kiishi ndani yako, kinahitaji maombi mengi, kinahitaji usafi mzuri, kinahitaji gharama ndiposa kiweze kuishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia pale kwa James ama Yakobo. James ama Yakobo. Yakobo. Umefika pale msomaji?
Niko.
Uko hapo?
Yeah.
Hebu tuende Yakobo 1 pale mstari wa 5. Mimi sijafika.
Yakobo ni 1 mstari wa 5. James 1 verse 5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakamei, naye atapewa.
Bwana Yesu asifiwe. Aombe dua kwa hekima, aombe maombi kwa hekima. Chochote ambacho anahitaji atapewa. Ukitaka vipawa 10 utapewa tu. Ukitaka kimoja utosheke na kimoja ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa. Omba dua. Leo sitaki kuhubiri sana, tusimame.